Ikaenda sawa. So the day yenye nilifanyiwa initiation ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 3 2013.
2013 ndo ulijoin sasa?
Ndio nilijoin sasa kirasmi, kwa sababu nilikuja akaniambia sasa iko hivi, kuna fomu utajaza, hii fomu nitaipeleka huko kwa temple, watafanyia verification, alafu wakuvote pia. Unajua huko kwa FM kuna venye pia wanakuvote, so ukitaka seme umeleta mtu lazima ulete request yake kwa wale wanachama wengine Ndio sasa wanachama wa kuvotia hata kama watatu, at least watatu wa kuvote.
Ndo wanachama wa vote. Okay, qualification ni nini?
Hmm? Qualification ni wewe kuamua.
Na hiyo registration.
Na hiyo register, hiyo ndio qualification, ni imani yako we mwenyewe na uamuzi wako.
So ukivotiwa huko ndo sasa ndo unaitwa sasa.
Sasa ukivotiwa in, sasa si unaapproviwa. So ukiapproviwa sasa ndio unaitwa initiation sasa kwa temple ama hall.
Now ulijoin 2013. Initiation ikaanza instantly after umejoin?
Initiation, si initiation unafanya registration kwanza. Alafu ukishafanya registration inakuwa approved. Ikikuwa approved sasa ndio unatengewa siku ya initiation, sasa utaitwa hiyo siku unakuja. Yeye mwenyewe akanipeleka nikaingia. Hiyo mambo najua mambo ingine ni ya huko ndani sasa siwezi.
Initiation inataka how long?
Initiation, let's say inatake kama, ilichukua kama around 2 hours.
2 hours.
Mm.
Hapa tu Nairobi?
Nairobi tu.
Kwa ile temple ya Freemason?
Hiyo tu yenye unajua hiyo.
Hii ya Serena hapa?
Hiyo ya Nyerere Road.
Ya Nyerere Road. Lakini Chief Bernard hatujai muona mtu akiingia hapo.
Hiyo.
Tunasikia kuna barabara ziko chini.
Sasa unajua hapo watu wanaingianga, lakini sasa Hujaiona Friday magari zikiwa hapo mingi.
Hawezi waona.
Hujai kuja Friday jioni, utaona magari zimepaka hapo kuanzia saa 12:30 hapo.
Wanachama.
Utawaona magari, si ukuje siku moja ukimbie na Valley Road.
Friday, Friday na
Ni Friday tu.
Friday.
Meeting zote za FM huwa zinafanyika Friday.
Na Freemason zote zinafanywa Friday, Friday.
Friday.
Sasa 2 hours umemaliza kwa hiyo hall ya Nyerere, hiyo ya Freemason hall. After hapo then?
Sasa si after hapo sasa si unajua maisha ikakuwa sawa.
Ikachange instantly.
Sasa unajua sio maisha, unajua sasa okay, kuna watu wanaelewanga Freemason vibaya, unaona, but Freemason sio mbaya.
Freemason ni nini? Hebu tuelezee. Unajua watu hawaielewangi hii kitu.
Unajua Freemason is an organization ama iko na brotherhood na pia sisterhood, na iko kwa ajili ya faith, hope and charity.
Kazi yao ni kusaidia watu tu.
Kusaidia watu. Ndio maana unaona most hata mimi huwa nafanya charity because we believe in charity.
Okay. Now after initiation, ulirudi kwa hiyo job yako?
Sikurudi. Si unapewanga start ya kuanza life. Unajua
Unapewa pesa ya kuanza life?
Unajua huko kuna pesa unapewa kama grant.
Kama grant.
Ni kama grant. So hii grant After initiation, unajua Freemason headquarter iko England.
After initiation tu.
So once ushakuwa mwanachama, One of them, wanakugrant.
Mwanachama.
Kuna pesa wanakugrant. Na hiyo inakuanga ni loan. Nikisema grant ni loan, hainanga interest, haina pressure ya kulipa na haina duration time ya kulipa.
So, oh, okay. But you will pay back not in form of money.
You pay in form of money, you will be paying.
Okay. How much?
Okay, mtu hupewa kama $500,000.
400,000 dollars.
$500,000.
500K USD.
USD.
Hey, chief bwana. So hizo pesa zinatoka wapi? Zinatoka England sasa main? Ama zinatoka wapi?
Pesa zinatoka England. Headquarter.
Unajua kuna so many rumors zinakujanga, wanasema sijui Freemason ya iko sijui na ushetani, sijui pesa zinakuja kimaajabu maajabu, sijui zinatokelezea. Hizo zote ni rumors. Freemason ukijoin unapewanga hiyo grant, na hiyo grant lazima utafungua account. Unaona, ukifungua account unaleta hiyo account ina deposit, hizo pesa zitadepositiwa kwa hiyo account, na hizi pesa utalipa.
Ni loan.
Ni loan but haina pressure, haina duration time ya kulipa, na yani hakuna mtu atakudai. Ni wewe uchukue pesa ende uwekeze kwa biashara. Ukishawekeza kwa biashara yako, sasa ile faida yenye utakuwa unapata ndio utakuwa unaona, ah, hii faida wacha nichukue ka 50 nipunguze hii huku. Every month unalipa.
That's Freemason.
That's Freemason.
Now after there umepewa do. Ehe, tuambie stages. Ehe,
So pia wanakusaidianga kwa kuempower biashara yako and also wanaweza kupea tender, ni tender.
Tenders.
Tenders.
Tenda sasa inatoka wapi?
Tenders ni mingi hapa Kenya. Unajua Freemasonry ina deal sana na mambo ya ujenzi. That's unaona, so unaona Freemasons. Masons ni kujenga.
Kujenga. Okay. Na tangu ingie hadi sahii sacrifice yenye umefanya ni gani?
A sacrifice zenye huo tunafanya ni kama mimi naweza chinja ngamia mara moja kwa mwaka ama nichinje mbuzi.
Ngamia.
Ngamia nachinja ngamia kama ile sasa. Unajua kwa Freemason kuna wale the great great masters. Lazima pia uappreciate kama sasa offering na is not the way venye rumors. Unajua watu husema ati kuna kafara, sijui unatoa binadamu, sijui unatoa mama yako, sijui mtoto wako. Hakunanga human sacrifice kwa Freemasonry na haijai kuwa toka nijiunge, but kuna ile shukrani of which ni kitu normal hata kwa hata Christians kuna wenye wanachinjanga hata mbuzi.
So unachinja mbuzi, unachinja ngamia.
Unaweza weka tu kasherehe, unaweza sasa like place kama hapa naweza organize kaparty, nichinje mbuzi kadhaa, niite marafiki, watu wakuja hapo hivyo, ninunue pombe, watu wajivinjari, wakule, wakunywe pombe. Bas mimi kwa roho yangu mi najua kenye nimefanya.
So stages ni ngapi? Uko stage gani?
Mimi? Okay, kuna degrees.
Degrees.
So mi sahii niko degree ya 26. Kuna first degree, Kuna first mpaka 33rd degree.
Degree 26. 30, 33, 33.
33, One mpaka 30, the highest in 33.
So that's the highest. Na sasa uko 26.
26.
Sasa sacrifice gani na gani umefanya hadi umefika 26? Ya mbuzi na hiyo
Mbuzi tu na camel.
Hakuna ya binadamu umefanya?
Ah, kuna, sijawahi.
So nani anafanya ya binadamu ule the highest?
Ah, hakuna kafara ya binadamu kwa Freemason.
Hakuna.
Hakuna. Hakuna, bro.
Freemason haikuangi satanic kwani?
Ah, okay. Believers ndio different. Unajua tofauti ya mtu wa Freemason na wewe, wewe ni Christians ndio? So tofauti yangu mi na wewe ni imani. Unajua wewe kama Mkristo una believe kwa Yesu, si ndio? Na mimi na believe kwa power, wealth na fame yenye King Solomon alikuwa nayo. So believers ndio tofauti.
So Freemason believe Solomon hakuwa anaabudu Mungu.
Nini?
Freemason believe aje na Solomon?
Solomon unajua alikuwa na power zenye alipewa na God.
Mungu.
So pia sisi tuna believe kwa God.
Kwa God.
The
The highest.
highest, the most highest God ndio
So Freemason believe in God but not Jesus.
Not Jesus. Na ndio maana unaona sisi kwenye Freemason Old Testament tunasikizana nayo, so tunakuja kuachania hapo kwa New Testament.
Hamtakange New Testament.
Juu sasa New Testament iko na uongo mingi sana yenye hata nikikwambia we mwenyewe hata unaweza hama hiyo.